Bodi ya Taifa ya Uhasibu na Ukaguzi NBAA imesema kukamilika kwa kituo cha taaluma ya uhasibu kutawezesha Tanzania kuwa na wanataaluma bora zaidi wa uhasibu, ambao pamoja na mambo mengine watasababisha kuondokana na tatizo la uwepo wa hati chafu za kimahesabu na utendaji usiozingatia maadili. NBAA iko katika hatua ya mwisho ya ujenzi wa kituo hicho kitakachotumika zaidi kwa masuala ya usahihishaji wa mitihani ya wanataaluma wa uhasibu ambayo awali ilisahihishwa kwenye mazingira yasiyokuwa na hadhi ya taaluma hiyo ambayo ni pamoja na usiri. Taarifa ya Lilian Mtono inasomwa na Ramla Musa.
Ni kituo kipya cha NBAA kinachojengwa eneo la Bunju jijini Dar es Salaam, kikichukua nafasi ya kile cha awali kinachoelezwa kuwa hakikidhi mahitaji ya sasa ya kitaaluma.
Lakini wakati mwingine hatukuwa na uhakika kwamba mitihani yetu au vitu vyetu vingine ambavyo tunavishughulikia viko salama na haviwezi kuvuja. Lakini tukiwa na kituo cha kwetu tunaweza kuweka miundombinu ya kuhakikisha kwamba hakuna uvujaji au hakuna taarifa ambayo hatutaki itoke nje inatoka nje. Kwa mfano, mitihani haitoki, usahihishaji wa mitihani hautajulikana kwamba unaendaje mpaka pale ambapo tumemaliza tunatoa matokeo.
Utakuta kila hoteli unayokaa kuna mhasibu, aidha mwanafunzi ama anamfahamu mhasibu. Sasa inatuia ugumu security ya mitihani yetu, yaani kwamba unakuta unakosa raha, unakuta ukimwona mtu amekupitia hivi mheshimiwa, unashtuka kwamba huyu anakuja kuniibia mtihani, huyu kwa nini? Yaani kila mtu anamsuspect.
Wamesema hayo mara baada ya ziara ya kamati ya Bunge ya Uchumi, Viwanda na Biashara kwenye kituo hicho, ambayo pamoja na mambo mengine imeeleza kuridhishwa na hatua iliyofikiwa sasa.
Kimsingi kamati imeridhishwa na hatua ya ujenzi ilipofikia, na tunaamini kwamba ndani ya kipindi kifupi kituo hiki kitakamilika ili kiweze kufanya kazi iliyokusudiwa. Lakini tulichofurahi zaidi ni ubunifu uliofanyika wa kuweza kushirikisha sekta binafsi na kushirikiana na serikali.
Kituo hicho kinachotarajiwa kukamilika mwezi Mei mwaka huu kitagharimu shilingi bilioni 33 na kitakuwa na vyumba 108, kumbi za mikutano zenye huduma za kisasa za mawasiliano na huduma nyingine za michezo na burudani.